Mheshimiwa Rais, hii restaurant itachukua watu 60 kwa wakati mmoja wakiwa wamekaa kwa nafasi nzuri kabisa. Kwa hiyo watu wa hapa, watu wa karibu na eneo mbalimbali wanaweza kaja kupata huduma kwenye mgahawa huu.
Sasa kama mtu hajui faida ya hayo, nataka nimweleze faida ya michezo. Huu tunaita utalii wa michezo. Idadi ya watu watakaokuja Zanzibar itaongezeka, wenye hoteli watapata wateja, wenye mikahawa watapata wateja, watu wa teksi watapata wateja, uchumi utakuwa. Na ndivyo wenzetu wanavyofanya leo katika kugombea kuhost iwe kombe la dunia au la Afrika, kombe lolote, watu wanashindana na fedha nyingi zinatumika, si bure, kwa sababu mashindano yanaleta zaidi ya ule mchezo unaochezwa. Mashindano yanaleta ujenzi wa miundombinu. Leo ukitoka mjini kwenda Fumba, barabara zitakuwa 6, ya kwanza toka historia ya nchi hii, barabara leini 6. Sasa unapomsikia mtu anasema hii haina faida, unajiuliza kweli hajui au ufisadi tu? Au mtu anatoa mfano anasema tunakwenda kujenga viwanja vya mipira wakati hatuna maji. Hana habari kuna mradi mkubwa sana wa maji Kaskazini Unguja ambao utahakikisha watu wote wanapata maji kaskazini yote, na sasa hivi contractor yuko kazini, mradi unaendelea. Hana habari tushazungumza na kampuni ambazo zitajenga mradi mkubwa wa maji dola karibu milioni 200 kusini Unguja yote. Hana habari kwamba kuna contractor tayari yuko Pemba anaendelea na mradi wa maji. Mimi nasema haya sidhani kama hawayajui. Nadhani wakipata nafasi ya kusema huwa wanasema kupotosha umma. Nataka nikwambieni ndugu zangu wananchi, hakuna mradi ambao haufanyiki. Si hospitali, si skuli, si barabara, si maji, si umeme. Kila pahali kuna contractors wako kazini na miradi inaendelea. Sasa kwa maneno yao wanayoyasema, kama wanadhani watanipunguza spidi, na waambie wamekosea sana. Tutaendelea na kasi ya ujenzi wa miradi katika awamu hii ya pili ya serikali ya awamu ya 8. Kasi yetu itakuwa kubwa kuliko awamu ya kwanza. Hiyo ndo taarifa ninayowapa, na nataka niwaambie maneno yao waendelee kusema, maadamu dhamira yangu hainisuti kwa tunachokifanya. Hata siku moja sijawahi kukaa kujiuliza hivi haya ninayoyafanya ni sahihi, kwa sababu ninatambua ni sahihi na ni maslahi ya wananchi. Hatua ya ufunguzi wa kituo hiki ni mwendelezo wa jitihada za serikali za kuimarisha haiba ya mji wetu wa Zanzibar na kutoa huduma bora za usafiri wa kisasa kwa wananchi wake. Ndugu zangu, mnaweza mkadhani kwamba shughuli yetu ni ndogo. Ni kweli ni ndogo kwa sababu mabasi ni machache, lakini huu ni mwanzo wa mambo makubwa sana ambayo yanakuja. Tulitoa ahadi kwamba tutafanya usafiri wa umma kuwa ni usafiri unaotumia umeme. Lengo ni kupunguza uchafuzi wa mazingira, lakini kutoa huduma zilizokuwa bora za kisasa. Kwa hivyo leo wakati tunazindua mwanzo wa usafiri wa umma unaotumia umeme, hii ni hatua ya awali. Kama tulivyoambiwa, mabasi haya yanatarajiwa hatimaye kufikia mabasi 500. Mji wetu wa Zanzibar wote uhudumiwe na mabasi ya kisasa ya aina hii ambayo hayatumii diesel wala petroli, na uchafuzi wa mazingira tutaondoa. Lakini hatua ya usafiri wa mabasi ya umma kwa ya umeme utaendana na kubadilisha usafiri wa vyombo vya usafiri vyote vya serikali kutumia gari za umeme. Na baada ya hapo tutahimiza watu binafsi, sekta binafsi nao watumie vyombo vya usafiri vya umeme. Lengo ni kufanya zero emission Net zero. Zanzibar tuwe wa kwanza kuhakikisha kwamba usafiri wa vyombo vyote viwe vidogo na vikubwa, malori pia, yote yatumie umeme, tuondekane na uchafuzi wa mazingira. Kwa hivyo leo nimefurahi kupata fursa hii ya kuja kuweka historia hii ya uanzishaji wa vyombo vya usafiri vya umma vinavyotumia umeme. Katika muda mfupi ujao tutaendeleza hatua hizi ili nchi nzima kwa ruti zote iwe na vyombo vinavyofanana na hivi ambavyo leo tunazindua.